Siku ile utafika kuunderstand Mungu ni nani na anapeana nini. The more as you continue this journey of faith, na ndio utaelewa kile Mungu peana. Let the poor say I am rich. Hata kama dada yangu naumia, unauma saa hii. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo, kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Sema haleluya. Hebu ombea roho yako kushinda uovu. For 130 seconds, ombea roho yako kushinda maovu. Wekelea mkono wa kulia katika roho yako na uombee, ninashinda maovu, nashinda maovu, nashinda maovu. Ninaongea juu ya madhabahu. Sema madhabahu. Say an altar. What am I talking? What? Genesis 18, 28 verse number 17. Genesis chapter number 28. Soma nami hapo nyumbani, fungua Biblia yako na hapa kanisani kitabu. Maandiko yanasema hivi, and he was afraid and said, how awesome in this place. Sema amen. Amen. This is none other than the house of God, and this is the gate of heaven. This what? The gate of heaven. Hebu sikiliza, hebu nikusomee Living Bible. Then Jacob woke up. God lives here. He exclaimed in terror, I've stumbled into his home. This is awesome entrance to heaven. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa nataka unishike hivi. Madhabahu ni nini? What is an altar? Ya kwanza, an altar ni meza ya Bwana. Mahali Mungu anawekewa chakula, anakuja kukula. Na mjue Mungu asaviwi na anybody na asaviwi na anything. Mungu achukuangi kitu kwa kila mtu, na Mungu akulangi kwa kila mtu. Nataka uelewe. Na Mungu haongeleshangi kila mtu. Watu wanaweza kuokoka 1,000 people hajawahi kusikia Mungu. Anasikianga pastor akisema Mungu alisema. Hajawahi kusikia. Inategemea ule mtu vile ameiweka roho yake kuwa meza, mahali pa Mungu kukula, mahali pa Mungu kuongea. Unaweza kufanya roho yako kuwa platform ya Mungu kuongea. Unaweza kufanya roho yako pia kuwa platform ya wanadamu kuongea. Unaweza fanya pia moyo wako kuwa platform ya maadui kuongea ama mapepo. Inategemea roho yako umeianika iongeleshwe na nani. Madhabahu nimesema ni meza ya Bwana, ambayo maandiko yanasema waandaa meza mbele yangu, machoni pangu, machoni pa watesi wangu. Mungu huandaa meza, an altar. Ukisoma katika Malachi chapter 1 inasema mnaniletea mbuzi ambazo zina macho, ndama ambazo ziko na ugonjwa, wanaleta katika meza. Mmedefine meza ya Bwana. Verses 9 and 10 and 11 inasema nitatoa favor, nitatolea watu revival, nitatolea watu blessings. Wakati meza imechafuka, meza imechafuka. Mungu, wakati mtu umeleta hapa sadaka zako, umeleta unga, umeleta chochote, umeleta katika madhabahu ya Mungu. Mungu anasema hivi katika Malachi chapter 3 verse number 10, Mungu anasema leteni chakula, tithe na sadaka kwa nyumba yangu, ili kwa nyumba yangu kuwe chakula. Kwa sababu wakati mnaleta hata ikiwa pesa, ni chakula mumeleta kwa meza, kwa altar. Amen. Number 2, because of my time, an altar is a gate. Madhabahu ni lango, sio mlango, lango kuu. Hey, hallelujah. An altar is what? A gate. Madhabahu ni lango. Na lango inaweza kupitisha hata vitu vya wizi. Lango inaweza kuingiza magari. Lango inaweza kuingiza trailer containers.
Lakini mlango haiwezi kuingia. Kuna vitu madhabahu, ukiona sema an altar is a gate, ni mahali vitu vikubwa vinaingia. Na kina nani wanakuja kuchukua ile vitu? Sasa naenda kukueleza hapo kwa nini watu wengi siku hii ya leo wanaomba kwa church, wameokoka, they are devoted, lakini kuna baraka hawajapata kwa sababu they are not connected.